Sababu saa hii aspirants hawana pesa. Haki ya nani hawana pesa walai. Wacha niwaambie ukweli, hawa watu hawana pesa. Na ikiendelea hivi, what's up everybody, mko aje? Lakini MCBC hapa BeeCee TV tuko sawa, tuko live, tuko mwecheche mbaya sana. So watu walikuwa wanauliza BC ulienda wapi? Niko bana, niko. So tulikuwa tunangoja moods za exams ishiishe nini nini, alafu tukaingia kwa siasa. And the fact is that aspirants hawana pesa by the way. So wale watu wangu tu tulikuwa tunapiga interview nini nini, nyi kujeni nyinyi, hata nyinyi ndio watu wa maana mnanijenga, sababu saa hii aspirants hawana pesa. Haki ya nani hawana pesa walai. Wacha niwaambie ukweli, hawa watu hawana pesa. Na ikiendelea hivi, saa hii tuko mapema, sitaki kuongelea mambo na siasa ama nini. Saa hii tuko mapema kabisa. But tutajua, tunajua tu ni nani anaingia, tunajua tu. Na ile kitu mzuri sana, ile kitu iko, mimi nataka kushukuru Anthony Monyara. Anthony Monyara kile kitu alifanya, alitupea HELB mapema, na ile kutupea HELB mapema ilisaidia sana. Sasa hii tunaweza tukajua nani sasa tukimpea pesa yetu pale Kusa anaweza akatuwekea vizuri, because watu wangekuja bana watudanganya hapa na maHELB zao tu hapa, unatuletea upkeep ya 20K ya serikali. Hapana. Sasa kama upkeep ya 20K ya serikali unataka kututisha tisha nayo ati yo utafanya utafanya. Sasa saa hii si mwenye nguvu mpishe, si ndio? So iko hivyo, sitaki kusema ni nani mwenye nguvu ama nani hana nguvu. The other time we said we won't consider ati yo mtu ako na pesa ama hana pesa, tunaangalia leadership qualities, but ni kama this time round mimi acha niwapee tu warning ya mapema wallahi. One University. This time round ile serikali mtaform kama ina Wajaluo kwisha nyinyi. This time round nasimama na Wajaluo. Ile serikali mtaform na haina Wajaluo kwisha nyinyi. Hiyo nayo ni ukweli. Wajaluo lazima wakuwe kwa serikali. Failure to that, wacha tu hii story.